Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Kattanga amehesabiwa yeye na kaya yake leo nyumbani kwake jijini Dodoma, huku akieleza namna ambavyo zoezi la Sensa linaendelea.
Na sensa. Nashukuru, kwanza nashukuru kwa kuja, alafu naona kama vile nimezaliwa upya hivi, kwa maana kwamba unajua kuhesabiwa ni jambo zuri kwako binafsi na pia kwa serikali na kwa nchi. Unajua Mtanzania ukitaka kuwa na raha uwe ni sehemu ya Watanzania wenzio kwenye ile idadi itakayopatikana. Kwa hiyo ni zoezi limeenda vizuri. Maswali mazuri, naona anayenihoji ni mtaalam kweli kweli. Naona utadhania ameenda kwenye chuo cha miezi 12. Kwa hiyo nimeweza kujibu maswali na ameridhika. Nafikiri hapo ndio tulipofikia. Kwa hiyo zoezi nimeliona limeenda vizuri.
Kuna ugumu wowote labda kama kuna watu wenyewe wanahofia?
Hapana, hakuna ugumu. Maswali yametengenezwa kiasi cha kwamba uchukui hata dakika 5-6. Nadhani hofu ya kusema kwamba litachukua muda mrefu haipo. Wananchi wanaohesabiwa ama wataendelea kuhesabiwa wajiandae kuona kwamba hili ni zoezi rahisi, limeandaliwa vizuri na kitaalamu, wala wasiogope. Wito, nafikiri kwanza zoezi lenyewe ni raha, yani ni zoezi ni zuri kwa maana kwamba hebu shiriki, jitahidi mtu kushiriki kama mwananchi, jitahidi kushiriki, kama ni mgeni jaribu kushiriki, sababu zoezi ni zuri lenyewe. Kwa hiyo Watanzania ningependa wakubali kuhesabiwa kwa sababu itasaidia sana mipango, na watu wakisikiliza masuala ya mipango wanadhani ni mipango ya serikali kuu. Hii ni mipango ya serikali zote unazoziona ndani ya Tanzania, kwa maana unaanza serikali ya mtaa. Hapa tunayo serikali yetu ya mtaa na tunaye kiongozi wetu wa mtaa. Inakuja serikali ya kata, inakuja serikali ya wilaya, mini tarafa, wilaya, maeneo hizi layer zote za serikali. Kwa hiyo tutajua mipango yetu hapa, shule, zahanati, mahitaji ya maji, umeme na kadhalika. Ndio kazi kubwa ya sensa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na ya taifa letu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.